Jana mabasi 37 yalikuwa yameshajaa. Mashabiki wanachama Young Africans walikuwa wamehamasika sana na wameniahidi kwamba pengine tutakuwa na mabasi mengi zaidi. Binafsi naangalia mwamko ulivyo na ninaona kuna kila dalili tukasafirisha mabasi zaidi ya 50 ambayo yatavuka boda kuelekea Kigali, Rwanda.
Baada ya Alikamwe kutoa taarifa kwamba wao wanaelekea kujaza basi la 50 kusafirisha mashabiki kuelekea Rwanda kwenye mechi yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao utachezwa huko Rwanda. Mashabiki wanakaribia kujaza basi la 50. Sasa hivi wananchi wamehamia kujaza ndege, na taarifa hii imetoka Yanga kwamba wanasafirisha pia mashabiki kwa kupitia Air Tanzania. Yanga wamechapisha taarifa ambayo inasomeka hivi: wananchi Rwanda, kwa nauli ya dola 900 tu unaweza kwenda Rwanda na kurudi kushangilia pira burudani kwenye mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya El Merreikh. Mawasiliano wakahacha hapa. Hii ni taarifa kutoka Yanga wakisema kwamba wanasafirisha pia mashabiki kupitia Air Tanzania. Nafikiri hawa watakuwepo pamoja na wale wachezaji wa Yanga pamoja na watu wengine, benchi la ufundi wao watatumia usafiri wa anga. Sasa kuna siti chache za kusafirisha mashabiki kwa dola 900, ni sawa na 1,800,000 hivi za Kitanzania, lakini usafiri wa ardhini hilo jeshi ni 150,000. Na sasa hivi kupitia afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga anasema wanaelekea kujaza basi la 50, na sasa hivi wamehamia sasa kwenye usafiri wa anga. Na Alikamwe yeye amesema hivi: tukimaliza kujaza ndege tunahamia kwenye treni na maboti. Sasa we are Yanga Sport Club, club above all. Yeye anasema wakishajaza ndege watahamia boti. Sasa boti nazo zitajaa kwa sababu mabasi 50 yanaelekea kujaa kusafirisha mashabiki kwenye mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kupata tiketi ya kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndege sasa hivi wapo wanaelekea kujaza, watahamia sasa kwenye maboti kwa mujibu wa Alikamwe. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.